Project gani? Na nilikuona uko na Fidovato, nilisikia pia kuna jambo linafanyika, limekaaje hili?
Yani kuna jambo pia ambalo nimefanya. Nashukuru sana brother Fidovato, nashukuru sana, namshukuru Lake Touches, nashukuru STDs, najua wamefanikisha, namshukuru director Kenny Classic, nashukuru nyie kwa sababu kuna Kiswahili TV. Kuna jambo langu kubwa sana nimefanya na Fidovato ambao watu wataniona kwenye engo ya tofauti sana kwenye hilo jambo. Yani kuna kazi nimefanya ambayo ni ya tofauti kabisa yani. Yani kuanzia uandishi, style ambayo nimetumia kwenye huo mziki, na ukiangalia mimi ni msanii wa kuimba, alafu jiulize amekaa Fido. Alafu sio nyimbo ya R&B sio nini. Wewe jiulize ni aina gani ya mziki utakuwa tumefanya mimi na Fido. Kwa hiyo ni wimbo fulani ambao naamini ni
Wimbo unaenda kwa jina gani?
kwa sasa hivi itakuwa ni mapema sana kuambia watu, lakini wimbo ushafanyika. Kwa hiyo nachoambia wa stay tuned. Tarehe 23 tunakuwa tunafanya launching ya video ya huo wimbo.
Tarehe 23.
Tarehe 23 mwezi huu wa 9. Kwa hiyo
Ni au mnafanya launch ya video au audio?
nafanya launching ya video ya huo wimbo.
Video mshashoot.
Tusha shoot video kila kitu.
Ni kwa nini wasanii wengi huwaga mtakagi kutoa jina lenu la album, EP au jina la wimbo ambalo linakuja? Kwa sababu last time nilikuwa na Fidovato tukafanya exclusive kabla ya Chuga hiyo, lakini pia naye alikataa kutaja jina la wimbo wake. Huwaga mnahofia kitu gani?
Hapana, ni kutengeneza tension tu za kazi ili watu wanatamani wajue. Sababu nikikutajia sasa hivi mimi hapa kwamba jina la wimbo wangu nikakutajia sasa hivi, kuna mtu sasa hivi anaweza sasa hivi akaingia studio kufanya jina kulingana na jina la wimbo wangu. Akachukua content akafanya, akachukua ni jina akafanya na wimbo wake akatoa. Sababu watu wengi wanapenda kutembelea kick sana. Kwa hiyo najaribu kuweka jina kwanza likae kwanza, lakini nimewambia na jambo nimefanya na Fido linakuja na ni jambo kubwa sana, ni kazi kubwa sana. Pia na EP yangu inaitwa Lilo Me, kwa sababu siku hiyo nita release hii video 5. Nitakuwa release ya EP yangu ambayo inaitwa Lilo Me, ambayo ni nyimbo za mapenzi zote. Then nita release nyimbo yangu na Fido ambao siwaambii ni ya mapenzi au sio ya mapenzi. Lakini kuna nyimbo kwa kwenye hizo Lilo Me itakuwa ni project ambayo naitegemea. Pia na wimbo wangu na Fido itakuwa ni project inayojitegemea, lakini siku hiyo nitazizindua zote, nita launch.
Kitu gani kilikuvutia kufanya collab na Fido, kumshirikisha kwenye wimbo wako? Arusha kama kawaida kuna wasanii wengi sana, kuna marapa wengi.
Mimi unajua Fido, mimi ni mtu ambaye brother Fido ni mtu ambaye nimeanza kumsikiliza kabla watu hawajaanza kumpa sikio kama wanavyompa sikio sasa hivi. Mimi nilikuwa namsikiliza kitambo. Mimi najua napenda kuwasikiliza wale watu ambao hawapewi nafasi, mimi ndo nawasikiliza. Mimi nikaona Fido ni kwa mimi nilipokuwa hata na grow up na kuwa nikaa natamani sana nifanye, hata siku napata idea ya wimbo kwamba nataka nifanye wimbo aina gani. Mtu wa kwanza alinijia kichwani ni Fidovato. Hakuna msanii mwingine alikuja. Yaani hata kama ningekosa mtu wa kufanya naye, ningemkosa Fido, na mimi ile project nisingeifanya, ningeweka mpaka nimpate Fido ndo nifanye naye. Sababu ule wimbo ulikuwa unamhitaji Fido. Kwa style yote Fido alikuwa anahitajika kwenye ule wimbo.
Okay.
Yeah.
Ukupata wakati mgumu kumapproach kwa sababu wasanii wengi wanakisha trend tu wanakuwa na madoido mengi, wanaringa.
Hapana, kwa mimi kwanza brother Fido ni mtu mmoja ambaye yuko smart sana. Yaani yuko smart baada ya kuambiwa na kuna project, sababu kuna watu ambao wako behind mimi kama STDs na nani Tumsima wako nyuma ya kazi zangu, ni watu ambao napenda kuwashirikisha. Hata nilipomwambia na dream, natamani sana ndoto yangu ya nikifanya nyimbo na Fido. Akanambia ni wimbo wa ndoto yako, nikamwambia ni wimbo wa ndoto yangu nitakifanya na Fido. Akanambia poa. Akamcheki Fido, akaongea naye, akamalizana kila kitu. Ile siku ya session ambayo tulikuwa tupanga tuje saa 4. Saa 4 Fido ananipigia simu, wako yeye na Liko ananipigia, wako studio. Mimi ndo nimechelewa. Yaani wao Fido ambaye namshirikisha amewahi kabla ya mimi hapa. Kwa hiyo nikaona Fido ni mtu mmoja smart sana, ni brother mmoja smart sana, nasema ndio hivyo.
Aha, kwa hiyo launch ya hii video ni tarehe 23 mwezi wa 9, sio?
Ya launch ya wimbo wangu na Fido ni tarehe 23 mwezi huu wa 9.
Aha, collab yako na Fido imecost shilingi ngapi?
A lot of money. Kuanzia audio imecost pesa, video imecost da bro. Yaani video imecost pesa mingi, sababu ukiangalia kama wewe unajua umeona baadhi ya behind the scene kuna yale magari ya kodi.
Fido umempa kama shilingi ngapi?
Sasa hiyo ni biashara, ni mimi na Fido najua, lakini nimemlipa, amenisaidia lakini nimemlipa pia. Yaani nasema sababu kwa ukubwa wa Fido na kumlipa tu alipolipwa, naamini angetakiwa nimlipe mara 20 ya pale nilipomlipa.
Kwa mmesapotiana.
Yaani kanisupport pia, nikanishika mkono sababu unajua yeye anakuja studio, anatumia gari, lazima gari liwe na mafuta kuna nini, lakini amesupport, lakini sio kwamba nimemlipa. Yaani amenisupport, lakini japo nimelipa lakini sema amesupport. Sababu ile pesa kwa ukubwa wake ambao anao kwa sasa hivi, ile sio pesa ya kumlipa, ni kwamba amesupport tu.
Niambie kuhusiana na STDs au majamaa niliwasikiaga mwaka 2014 kwenye collab na Nezobi. Tangu kipindi hicho leo ndo unawasikia unaniambia STDs. Hao jamaa wapo?